Nafsi, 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 nafsi. Toka nilipopata mawazo ya kuwa tajiri, hapo ndipo mwanzo wa maumivu yangu ilipoanzia. Ushauri na ushawishi niliyopewa kwa kutarajia furaha, hatimaye navuna maumivu. Nafsi, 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 nafsi. Mbali na leo nasikia moyo ukilia pole pole. Nafsi, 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 yeah. Nafsi, nafsi, nafsi. Nilikaa nikidhania kesho ni nuru, lakini moyoni kulijaa maumivu. Yeah. Nafsi, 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 yeah.
Kwa nini hujaniambia kuwa dawa yako inaweza kuwa na madhara kiasi hiki?
Unazungumzia nini? Mimi najua kwamba nilichokupa hakina madhara yoyote ile, hata kama wewe umesahau masharti.
Dadangu amekufa kifo cha ghafla, na kama sio dawa zako zilizomuua, nini kimemuua dadangu?
Funga mdomo wako unapokuwa nyumbani kwangu. Ulikuja mpole hapa wakati ulipokuwa unahitaji dawa kutoka kwangu na nikakupa, wala hata sikulazimisha. Ilikuwa ni kwa hiari yako, sio mimi niliyomuua mdogo wako. Kama amekufa umemuua wewe.
Kimya! Kwa nini unanifanya mimi mtoto mdogo au si? Joy, bado upo hai?
Hapana, mimi ni nafsi iliyo hai na si mwili ulio hai.
Sasa kwa nini umemuua huyu?
Nimemuua kwa sababu ni mwongo.
Mwongo? Kwani nimekuongopea kitu gani?
Pindi ulipokuja kuchukua dawa kwake, alikwambia nini na dawa yake ilifanya nini?
Hii itakusaidia kwenye biashara vyako, wala haina madhara yoyote kabisa. Kikubwa tu ni kuiweka kwenye mlango wako basi. Chukua.
Haina masharti yoyote.
Hiyo haina masharti yoyote kabisa.
Asante sana.
Hapa sasa unaingia kwenye utajiri.
Ilitakiwa wewe utoe kafara ili mambo yako yaende sawa, ila moyo wako ulikuwa ni mdogo sana kwa kukabiliana na jambo. Ilibidi wakudanganye ili wakusaidie. Hatimaye wamekuweka kwenye shimo lililojaa miiba yenye sumu kali. Sasa sikia, mimi mtu mwongo siwezi patana naye hata kidogo. Nenda nyumbani kawaambie kwa wewe ndio ulionitoa kafara, la sivyo nitakufanya nilivyomfanya mwenzio.
Nafsi, nafsi, nafsi. Nafsi, nafsi, nafsi. Nafsi, nafsi, nafsi. Toka nilipopata mawazo ya kuwa tajiri, hapo ndipo mwanzo wa maumivu yangu ilipoanzia. Ushauri na ushawishi niliyopewa kwa kutarajia.
Kaka, mbona kinyonge? Kwani imekuwaje huko?
Kwa nini mwili hamjauingiza ndani wakati nimewaambia muutoe hapa?
Kaka, tumejaribu kila liwezekanalo kutoa mwili hapa, lakini imeshindikana. Yaani ni mzito zaidi ya fuso. Hatujui ni kwa nini imekuwa hivyo.
Hebu subiri.
Acha kupoteza nguvu zako kwa kitu ambacho ni ngumu kuwezekana kwa njia hii. Wewe fanya nilichokuambia.